West TV, tazama ilivyo.
Bila shaka Dawati la Lugha, kipindi bora zaidi cha kukuza lugha tukufu ya Kiswahili. Mabingwa wa furaha hiyo ama bashasha hiyo vile vile imetokana sababu kwamba Mwalimu Malata Benson tunapozungumza leo, basi ni siku yake kubwa mno ya kufunga pingu ya maisha. Tukiondoka hapa furaha zizi hizi, bashasha zizi hizi, aste aste hadi pale Mumias, katika hafla hiyo ya harusi maridadi kabisa. Bila shaka tutakuwa tunajumuika na mwenzetu upande ule wa pili. Dawati la Lugha sehemu ya pili fupi kidogo, dakika takriban 20-25 kabla basi niweze kuingia katika sehemu ya tatu na ya mwisho, nikiwa na Mwalimu Otieno Joseph kutoka shule ya upili ya St Joseph Mumias, tukiangazia masuala mbalimbali ya fasihi simulizi. Sikupata fursa ya kukukaribisha rasmi na kukusalimu.
Bwana, nashukuru.
Hali vipi?
Shwari tu, nashukuru.
Naam. Kaka Gitaa, jina lako rasmi ama jina la aha.
Naam, rasmi naitwa Gitaa Heman Angwenyi.
Aha.
Naam, nimezaliwa katika gatuzi la Nyamira, kijiji cha Kemuso.
Naam.
Naam, hapo ndiko nilikolelewa.
Mwalimu Joash Wafula umesema, ukiwa Webuye, bila shaka tunakusherehekea wewe pale ulipo kwa kukuza vipaji.
Naam, Joash Wafula. Mm.
Bila shaka ni majaliwa tukipata fursa tukakukuta, basi lazima tutakualika katika kipindi hiki kuzungumzia masuala mbalimbali. Naam, hadi leo kwanza ukianza masuala haya ya ushairi, najua wengi wameweza kuzoea na pana kasumba kwamba ushairi ni Uislamu Uislamu na zaidi pwani pwani.
Mm. Naam. Mm. Mm. Mhm.
Wewe Nyamira, wewe unatunga mashairi ya lugha ya Kiswahili, unayaimba, unayagani, ulikuwa unachukuliwa vipi labda pale mwanzo mwanzo?
Bwana, ni changamoto aisee, ni changamoto sana. Wanasema bwana unatunga mashairi ya Uislamu, wanakijia wanasema bwana huyu jamaa amekuwa Muislamu, hizi mahalau akbar manini mahalan wasalan, wanasema huyu jamaa kidogo ameanza kupotoka.
Naam. Mhm. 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 Naam.
Hizo changamoto kama chipukizi zinakukwaza, lakini unapoendelea tu kuvumilia katika hiyo safari utakuwa umehitimu na umefikia ndoto yako.
Naam. Mhm.
Naam.
Naam, mwenyewe ukijipiga labda tathmini, unajiweka wapi sasa hivi katika ulingo wa mashairi ukilinganisha na ulivyoanza, kiwango cha ukuaji, unaweza ukajiweka wapi wewe mwenyewe?
Mhm.
Labda kabla ya mtazamaji, najua vile vile ana pointi zake, najua walimu tayari washakukongole, lakini wewe mwenyewe labda unajiweka wapi?
Mm, mhm. Mhm. Kidogo sitajiongera, nasubiri wao wanipe sifa.
Naam, kunradhi. Mhm. Naam, na kuchapisha?
Kuchapisha diwani nina maazimio, lakini hela ndo tatizo kidogo, lakini nikipata inshallah nachapisha diwani yangu.
Mhm. Mhm. Hadi leo mashairi yamefika mangapi hivi labda yale ambayo umeyanakili?
Niseme 500.
Mashairi 500?
Naam, yapo kwenye buku langu.
500?
Naam.
Na, yale mashairi 500 labda umejikitisha zaidi katika masuala ipi ama ni masuala jumla?
Mshtuko. Okay, ni mambo yanayoathiri jamii, lakini mimi hupenda kuzamia masuala ya mahaba, siasa na migogoro katika jamii na mambo ambayo yanatukia tu, mashairi zinduzi haya yanayozinduka tu kila leo.
Mhm. Mhm. Naam. Tungo zako zatokana na nini hasa? Ni unayokumbana nayo, ni kuambiwa, ni unayoyaona, ni wewe mwenyewe uliyapitia?
Naam. Hapana, siwezi sema ni mimi mwenyewe nimeyapitia, ni mambo ambayo naona yanaathiri mtu ama jamii kwa njia hii ama nyingine.
Mhm.
Labda na msukumo pia, ukiamua kutungia taifa ambalo linanuka labda ufisadi.
Naam.
Mm, naam.
Mhm. Na labda nikimaliza swala hilo la ushairi, ni labda tuzo gani ama labda ni hatua gani umewahi fikia ukahisi kwamba jamani, sijutii uamuzi wangu wa kuweza kuingia katika ulingo huu wa mashairi?
Mm. Ah. Mm.
Pana labda kisa kimetokea ama umepata kongole na mtu ambaye hukutarajia ukahisi kwamba hapa nipo nyumbani.
Naam, sasa ushairi umenivunia natija nyingi kweli kweli.
Naam.
Mwanzo nakumbuka nikiwa chuo walinilipia karo kupitia kwa ushairi.
Naam.
Jua mashairi yangu huchapishwa katika gazeti la Taifa Leo.
Mhm. Mhm.
Sasa walimu wakaona hivyo wakanilipia karo.
Naam.
Isitoshe nimeshiriki katika makongamano ya kidini ambapo nashinda tuzo si haba.
Mhm.
Kisha kuna mwalimu fulani tena alinituza 10,000 zangu pesa taslim baada ya kugani shairi kwenye harusi yake.
Naam. Mhm. Mhm.
Naam.
Naam, kongole bila shaka. Naam, niweke labda mashairi kando kidogo.
Mm.
Unajua nimeanzia pale kama mashairi kwa sababu tulianzia pale.
Mm. Kweli.
Tunapomzungumzia Herman Gitaa Kando na ushairi, labda Herman Guitar kwa ufupi, Herman Guitar ni nani?
Herman Guitar ama Heman Guitar.
Heman.
Naam, Heman Guitar ni kapera. Ni jamaa ambaye hajaoa, ana miaka 24.
Naam, naam.
Sasa ni jamaa mwenye bidii sana, mkakamavu, haswa ni jamaa anayefuata ndoto zake. Jamaa hapendi vitina na visirani, huwezi mtaja, huwezi msikia katika visa ambavyo ni vya kubughudhi. Ni jamaa ambaye ana kipawa ambacho anakishabikia.
Na ni fisi.
Ah, bana bana.
Je, umeanza na kapera nikatarajia utasema huyu ni mwenyekiti wa fisi hapa kwetu.
Ah, bwana.
Naam, labda nitasoma ujumbe. Asante. Nimeona Mwalimu Soita. Mwalimu Soita bila shaka ni mwalimu wetu kutoka Eldoret, mmoja wa walimu tajika katika lugha tukufu ya Kiswahili, anasema anafuatilia kipindi vile vile. Shukran kwa muda wako mwalimu, siku nyingi, natumai kwamba tutaweza kukutana karibuni. Amon Fan Magufuli anasema anafuatilia vile vile. Geoffrey Bernard Matete anafuatilia, tumekaa tisti tukingojea kukuza lugha, anasema Joseph Oyengo, asante kwa ujumbe wako huo. Kibabii University, tuna mashabiki wengi watazamaji pale chuo kikuu cha Kibabii. Samuel Wafula, pana yule rafiki yetu yule Matete, Geoffrey Matete kama sijakosea vile vile. Nicholas Sebastian kutoka Vihiga anasema vile vile anafuatilia. Wilbroda Mutsembi Situma Davis vile vile, asante bingwa mwalimu Davis Situma, siku zote vipindi vyetu mbalimbali umekuwa ukivifuatilia kwa umakini wa aina yake kabisa. Naam, labda kwa ufupi kuhusiana na umekulia wapi, umesomea wapi, labda umesomea taaluma gani?
Naam, sasa mimi nimekulia Migombani, hapo Nyamira, sijatoka. Nilitoka Migombani wakati ninaingia chuo cha kiufundi pale Eldoret. Hiyo ndo mara ya kwanza nimetoka nyumbani.
Mara ya kwanza kutoka?
Kwa hivyo mimi ni mzawa nyumbani, Migombani, hapo ndipo nimelelewa, nimekulia maisha yangu yote nikiwa kutoka udogoni hadi nini wa leo.
Naam.
Sasa nilisomea hiyo taaluma ya utangazaji habari na mawasiliano.
Naam.
Kwa hivi sasa niko katika kituo cha KBC na hapo ndipo natangazia ba.
KBC ulitaja, naam. Wewe mwanahabari mwenza pale KBC. Japo unaniambia kituo ya lugha ya mama, Minto FM.
Lugha ya mama hiyo inaitwa Minto FM.
Pale Minto FM ufanya nini hasa? Vipindi ama labda kuripoti ama labda
Naam, hapana, kutangaza tu vipindi. Nina program ya asubuhi.
Kila siku ya wiki, eh?
Yeah.
Na labda sasa kando na kazi na vile vile swala zima la ushairi, pana lolote jingine ambalo wewe unajihusisha nalo?
Niwapo nyumbani mimi mkulima, napanda ndizi, migomba, nduma, kwa maswala tu jumla ya ukulima na labda dini na kuifuatilia sana kwa ukaribu.
Kumaanisha vile vile mkwasi wa lugha ya Kisii, eh? Kwa sababu wewe mwenyewe naona mtaalam lugha ya Kiswahili, lakini nilitaraji ningekupata pale idhaa ya taifa, pale Radio Taifa, lakini naona ama ni fursa ndio ilijichipukia upande ule. Naam.
Unajua fursa ikichipukia huko, lazima uiandame huko huko, ndo mengine hala atafungua tu milango.
Na ukipata fursa ya labda kuangazia upande mmoja, fursa ya kukitisha mizizi katika ushairi ama fursa ya kukitisha mizizi katika utangazaji, utachukua fursa gani?
Kiswahili. Niseme utangazaji kwa sababu ipo rohoni.
Kwa hivyo uko tayari kuachia ushairi?
Ikiwezekana, lakini hayo mambo yanaenda sambamba tu, yanafuatana.
Yanaenda sambamba.
Yanaandamana.
Naam. Kumbuka ni Bwana Heman mwenyewe ameniambia ni Heman sio Haman Gitaa, ambaye ni mwanahabari na vile vile mfuasi wa lugha tukufu ya Kiswahili. Tunazungumza naye tu kuhusiana na kazi anazozifanya yeye mwenyewe nani, na siku zote wewe pale ulipo vile vile kama ni mfuasi, mbona tukunyime fursa basi kuweza kuja katika kipindi hiki. Hiki ni kipindi chako. Na bila shaka ujapo siku zote lazima tukupatie fursa hiyo basi kuweza kuwa sehemu ya kipindi hiki. Kama una swali labda aina yoyote unataka kumuuliza Heman, bila shaka ni 22833. Asante Mwalimu Matere ukiwa Mohaya kule Vihiga, anasema anafuatilia kipindi sawia na Joseph Muyeho kutoka Makutano anasema vile vile anafuatilia kipindi hiki. Jinsi ya kupita mtihani somo la Kiswahili karatasi ya pili na ya tatu.
Naomba swala hili, natumai Mwalimu Fred Wafula na Mwalimu Wabwire Edwin wanaweza kaandaa sehemu hiyo katika kipindi kijacho, karatasi ya pili na ya tatu, jinsi ya kupita mtihani. Sijui kama mada hiyo itawezekana, lakini sawa, wenyewe wanajua ni vipi watajiandaa. Naona vile vile mwingine hapo asema excuse me, tell me how to pass my KCSE. Naitwa sasa hivi baridi imeanza sasa, ndio nagundua mwaka unakwisha. Bila shaka tutakufaa kadri tutakavyoweza katika kipindi hiki, japo nyingi ya kazi tunakuachia wewe pale ulipo mtazamaji kuweza kuimakinikia na wala sio sisi hapa. Sisi kidogo fursa yetu fupi, wajua mara moja kwa wiki kidogo inakuwa changamoto kuweza kuangazia kila sehemu ambayo ungeweza kutamani tuiangazie. Naam, Bwana Herman, kesho, kesho kutwa, siku ijayo, mtondo mtondogo, tukuone wapi?
Naam.
Labda unaotea wapi mwisho wa siku, ndoto zako zipi ambazo ukilala wasema siku moja natamani sana yaje yawe hivi?
Mtaniona BBC.
Ndoto yako hiyo eh?
Naam, hiyo ndoto yangu.
Kwa hivyo ulivyosema, naona wanahabari upo sana.
Maswala ya habari pia. Na
Na ushairini labda?
pia utasikia nikiaghani mashairi ama diwani zangu zipo dukani, zitafaa wanafunzi, mawarsha, tofauti tofauti, makongamano, watapata kunisikia huko na kuniona huko ikiwezekana.
Naam. Kando na umegusia swala la harusi, wakati fulani ukawasilisha shairi katika harusi. Sasa hivi labda upata fursa kidogo, mashairi yako sasa hivi yameanza kukulipa ama naam.
Kweli ameanza kulipa tu kidogo, alhamdulillah.
Kivipi hasa?
Ukienda kumtungia mtu shairi labda katika matamasha ya muziki ya shule za sekondari, wanakulipa. Naam. Ikiwezekana harusi pia, mtu akikualika ati nitungie shairi fulani, unamtungia kisha anakupatia kifurushi.
Kifurushi cha juu naam.
Niseme hela tu.
Lakini kuna wakati umeangukia mpaka mwenyewe ukaangalia, hiki chote changu, namwangalia aliyekupa hicho kifurushi una
Niseme ni 15. Zikaenda sana.
15 ya juu sana. Aha. Naam, labda ushauri kwa wale vijana ambao wanachipuka, labda wanaandika mashairi. Wakati mwingi mimi huona vijana wanaandika mashairi. Ukimuuliza umeandika mashairi mangapi? Akwambia nimeandika mashairi mengi bwana. Mashairi mengi sana bwana. Umuuliza mashairi mangapi? 20 bwana. Wewe una 500 na huisemi hata na kushtuka ni kana kwamba ni mengi.
Bana.
Unaweza washauri vipi wale vijana ambao wanachipuka kitalanta katika labda ulingo wa mashairi?
Naam, sasa safari ya ushairi inahitaji uvumilivu sana na wajitume sana kuhakikisha kwamba wanasoma tungo za watangulizi, na kisha nawashauri wale ambao walokomaa waweze kusaidia hawa chipukizi waweze kufikia ndoto zao. Wasiwe yaani wanatoa hisia zao mbaya wakati wanaona chipukizi anachipukia. Wasijaribu kuwakanyaga bali waweze kuwapalilia waweze kuinuka. Naam.
Wewe mwenyewe unawashika mkono ama ni hadithi tu?
Wanaonishika mkono na nawashika pia wapo.
Na
Kuna jamaa anaitwa Shaban Kaka, nimemshika mkono huyo.
Naam.
Anaitwa Steve Mjomba pia yupo.
Naam.
Naam, nami nilishikwa mkono na jamaa anaitwa Malenga wa Migombani. Naam.
Swali la kabla ya la mwisho, mashairi yako anayeyataka anaweza akayapata popote, najua hujayachapisha ndio, lakini labda uligusia awali swala la magazetini, sijui kama bado waandika magazeti yako, mashairi yako tunayapata vipi tukiyahitaji?
Kweli hapo. Labda wanunue magazeti ya Taifa Leo kila Jumapili na Jumamosi, na kisha kupitia mitandao ya kijamii. Japo nimeanza kupunguza.
Pale wajiita nani? Pale.
Au pale kwenye kitandazi najiita Malenga Mla wa Ndovi, niko kwenye Facebook peke yake.
Upande huu mwingine wa magazetini, mashairi yako labda yamepewa jina gani sasa?
Ni Malenga Mla wa Ndovi, Gitaa Hema na Ngwenye.
Vivyo hivyo.
Naam.
Swali la mwisho, nani kule juu ambaye unaweza ukasema umesoma sana mashairi yake, unamfuatilia sana, inaweza kuwa Malenga wa zamani, inaweza kuwa aliaga dunia, inaweza kuwa bado yupo?
Naam. Wapo Shaban Robert na Omar Babu Marjan na jamaa anaitwa Nuhu Zuberi Bakari.
Naam.
Hao jamaa nawafagilia sana. Kisha kuna waandishi wa vitabu, jamaa anaitwa Jeff Mandila.
Naam.
Huyu ni rafiki yangu sana.
Jeff Mandila huyu mmoja, wakati yule kakangu mkubwa sana yule, kifanya Wafula Wafula, kifanya makosa kidogo yule Yunami ananiambia wewe vipi wewe?
Huyu mmoja huyu wa mkosi mkuu, tunda la msimu, rafiki yangu na Wafula Wafula. Naam.
Na msalimu mgeni, shairi lake tamu kabisa limenipa raha tararira. Anaitwa Milimu Richard, anafuatilia vile vile mwanahabari mwenza yule Milimu Richard, na vile vile mfuasi wa kipindi hiki na vipindi vingine.
Nashukuru.
Asante kwa muda wako. Bingwa, shukran. Mie sina la ziada. Sijui kama una ushauri wowote labda kwa mwanafunzi anayetazama kuhusiana na lugha ya Kiswahili.
Nashukuru. Naam, mwanafunzi ni utie bidii, ujikaze yani kisabuni, ndiposa uweze kufikia malengo yako na ndoto zako. Nashukuru sana.
Lugha ya Kiswahili wajua kule kwenu si sana, kule Kisii kule si sana. Hivyo inamaanisha ni mmoja kati ya wachache.
Nashukuru.
Hivi sijasikia ukiwa na athari zile za lugha ya kwanza, huwa siiti lugha ya mama kwa sababu wakati mwingine ni ya baba. Ile lugha ya kwanza sijaisikia isikia hivi.
Naam, babangu ni mwalimu wa Kiswahili, saa hawezi penda kikuona ukiboronga sarufi. Naam.
Kwa hivyo hizo athari hazipo katika familia kabisa kabisa, hamna ile ya
Hazipo kabisa. Hii hapa.
Shukran mtazamaji, asante bingwa. Bila shaka nafurahi kwamba umetenga muda wako kuja katika kipindi hiki.
Nashukuru.
Amesafiri safari ndefu kutoka Nairobi, naam, kuja kujumuika nasi katika kipindi hiki.
Kutoka Nairobi nimefika tu leo asubuhi.
Bila shaka lazima niseme kongole na vilevile shukran sana bingwa. Mtazamaji, asante kutazama sehemu hii ya pili. Sehemu ya tatu yaja muda mfupi sana ujao, nitakuwa na kakangu mkubwa Mwalimu Joseph Otieno St. Joseph Mumias, tukiangazia masuala ya fasihi simulizi. Asante kwa muda wako, shukran. Hiran Mugaisi, kazi maridhawa ambayo unaendelea kuifanya. Kwa hivyo naomba uweze kuchukua usukani upande wako wa pili, utupeleke mapumzikoni kidogo. Mimi ni Dalmus Sakali kwa niaba ya mwenzangu pale Nyang Gabriel ambaye kidogo hayupo katika kipindi hiki kwa leo kutokana na shughuli za hapa na pale. Kwako Hiran Mugaisi.